Then Precious akasema si kama last time ukam kwa bafu kesho cause Jenti hata.
Basi nitakuachia.
Kai.
Nitakuachia ukae naye.
Ai, usifanye.
Yes, wadau, wadau, leo niko hii maeneo. Manzeni hapa ni place nakaa mwizi. Unaona vile nimekaa nangoja nategea wenye wanapita hapa. Manze leo nimekaa nimezunguka zunguka sipati watu. Weather ni mbaya, hakuna couple inapita. Nimeenda mtaa hakuna couple manze. Sasa leo niko hii maeneo naangalia angalia wenye wanapita hapa. Reason why nimejificha hapa ndio wasinione. Juu wasee wakiona tu kamera tu hivi pia na msee akiwa kando hapo hivyo anajua tu huyu jamaa kuna kitu anafanya. So leo niko hapa kujificha jificha na hizi maua hapa ndo wasinione. So guys manze, keep subscribing man. Subscribe, subscribe. Hii kazi ni ngumu. Ukiona tunafanya hivi ni kurisk pia tuna risk. So tunaomba msaada wenu. Mimi msaada yenye naweza taka kwenu manze, mnisaidie kufika 30,000 subscribers. Tumebakisha tu 7,000 tufikishe 30,000 manze. Before August tutakuwa tumeshafikisha 30, then before December ifike tutakuwa tumeshafikisha chwani ama 50,000 subscribers. So guys, niko hapo lakini kunakaa kumekauka, kuko dry. But all in all tunajaribu. Mimi niko tu hapa, niko hapa tu nifanye hii introduction kwanza nione kama na hizi mageti zimefungwa tu zote, hakuna hata mwenye anatoka nje. Lazima ni hijack. Mimi ni yule msee wa ku hijack sasa watu. So kama unajua ni hii maeneo, kama unaona hii maeneo inakaa maeneo yako, chunga sana ujue Raf ako around. Raf amekuja kuwinda hii maeneo. Though hii maeneo siko familiar nayo sana. Maeneo yenye si watu wengi wanatokaga tokaga nje, but niko sure hii masaa kuna macouple lazima wataingia. Ma students today hivi. Juu hii maeneo shule iko hapa karibu. Lazima nikuje hapa hivi nione kama watatokea. But guys, mimi naomba sana msubscribe. Continue subscribing. Behind the camera ni my camera lady, mnaelewa tu yule mwenye nilimuintroduce. Though siku hizi hatufanyagi naye sana sana juu anakuwaga busy. So mimi nafanyaga kuokota okota tu watu ndo nisaidike. But for now tutafute couple manzee. Lazima tutafute couple. Lazima tutafute couple, lazima tutafute couple. Director, kwani hakuna kitu bwana. Guys, keep subscribing, like, share, comment. Naona kuna wengine hapa manze. Director, kaa tu hapo manze. Usitoke. Sasa ni
Poa.
Poa.
uko poa?
Poa poa.
Tuko poa.
Manze nimepotea. Nje nimepatana na watu wengine huko wananitishia tishia, nyinyi ndio mnaweza nisaidia.
Mm.
Natafuta njia yenye inaweza main road.
Main road, kwani wanakutishiaje?
Main road. Main road unaweza enda tu na hii.
Main road ni hii, ni njia tu.
Ai, hamwezi niambia huku mahali nimetoka ndo kuna main road.
Ah, ni huko tu.
Umetoka tu huko.
Mimi maji sikuwa huko, mimi hata nimetoka na hapa hivi kando. Kuna njia ingine kuna hapa.
Unaona hii? Unaenda tu straight mpaka huko mwisho.
Tafadhali mnisaidie tu. Mnionyeshe tu hiyo njia, hata mnaweza nipointie ndio ile pale alafu turudi.
Hakuna kitu inakufanya.
Hapa mbele, hapa mbele tu.
Na vile umehema, si tupate tu.
Hakuna.
Neema, usikie mimi naogopa hii area.
Unaona hii hata sijui kama inaonekana na
Eh,
ukienda tu hivi straight. Straight tu. Straight.
hata kuna mahali una branch.
Hakuna mahali una branch.
Mimi naogopa. Unajua nyinyi ni wa hii area. Tu nisindikizeni tu. Mimi hata kama nika kitu mimi nitawapea.
Sasa Jenti, tukienda na huku tutapitia wapi bebe?
Sasa sisi si tukienda na huku, si penye tunapitia ni mbali. Si tulikuwa tunaenda huku mashughuli zetu huku za kwa mbali.
Ama tumfikishe pale tumwonyeshe.
Mnionyeshe tu ndio ile pale. Nikiona tu watu wanapita pita, mimi nitaenda.
Naogopa.
Umetoka mbali?
Nimetoka mbali, nilikuwa nimeenda kutafuta boy mwingine. Na naona hata ndio maana nimekuja, wataninyang'anya simu, so nikaamua tu nikuja na nyinyi at least mnipitishe hapo. Kuna vijana wengine hapo naogopa kupita na wao. Pita hapo hivyo wako hapo.
Alafu hii area yetu ukitembea unaweka simu mbali.
Naweka simu? Oh, sasa si twendeni basi. Mnifikishe tu hapo. At least nyinyi ndio mnaweza nisaidia.
Na unatumia tu hiyo yote.
Wewe uko mtu mzuri, si tumeacha hao vijana wako mahali, so
Mimi ni mzuri si?
Ati tufike pale tunyang'anywe kila kitu.
wanatuchocha hapa.
Hapana, nyinyi si nyinyi mimi ni mgeni.
Wewe ni mgeni area? Oh, sawa.
Si nyinyi ni wa hii area?
Pia kusaidia si mbaya.
Si ni wa hii area.
Ama nimekuja kwa wrong people?
Si mbaya kusaidiana.
Mnisaidie wallahi, Mungu atawabariki.
Sawa.
Unajua by the way mimi hata sijui hatujajuana. Mimi naitwa Raf.
Okay. Mimi naitwa Jenti.
Jenti.
I'm Steph.
Steph, eh?
Ni cousin
Oh, Jenti na
Nice to meet you.
yangu huyu.
ni cousin, nyinyi ni makazi?
Si ma cousins.
Oh. Makazi, so mnaishi huku tu, si ndio?
Tunakaa tu hapa.
Okay. So mimi pia mimi si mkazi wa huku. Lakini sasa vile nimekuja kutembea huku nikakosa huyo boy na nikajaribu kupita mahali pale mbele nikakutana na maboys wengine hapo nikaogopa.
Lakini
Nikaona mmetokea hivi nikakimbia kimbia nione nyinyi ndio mnaweza nisaidia.
ni kama unaogopa tu. Huku kwetu ni kuzuri.
Eh?
Umetense tu.
Kutense na. Naona kama hata hao wenye wamesimama hapa hivi mimi naogopa hata.
Na huku kwetu hakunanga issue.
Uko sure hata tukipita penye hao watu wamesimama tu?
Hakuna issue.
Hakuna issue. Oh.
Watu kaa nyinyi wenye wanaogopa ndo wanaweza.
Eh?
Watu kaa nyinyi wenye wanaogopa.
Eh.
Sasa hii.
Sasa unasema ni hivi?
Ni hivi tu naenda tu straight hapa
Nakwambia tu ni straight.
Ni straight eh?
Yeah.
kwa barabara.
Si sasa mimi naomba sijui unaona huyu mtu mwenye ameshika hii simu anaturecord.
Why?
Anaturecord. Tuko sawa hapo ama tuende mahali pengine? Twende huku. Kujeni huku tu niwaambie. Kujeni huku niwaambie.
Tena ni kurekodiwa.
Eh? Huyu mtu anaturecord na sijui mbona anaturecord. Wewe mbona unaturecord? Mimi naambia hii area yenu ni area mbaya.
Ya kuna hapa iko sawa.
Huwezi niambia hujui mbona anaturekodi, then tumefika tu hapa.
Huwezi tu.
Sasa unaona amenyamaza.
Over suddenly
Wacha huyu madam akuje. Madam kuja tuambie. Mbona?
ushajua anaturekod how?
Madam kuja, wacha huyu madam unajua anaweza tuambia record.
Saseni
Poa.
Poa sana.
Mbona unaturecord? Eh?
tuwarekodi kwa ubaya.
Mm.
Tunataka tu kuongea na hao mademu wawili hapa warembo hapa.
Hawa.
Eh.
Kuongea na sisi about what?
Oh. Oh. Si nimwambie mimi naitwa Raf.
Okay.
Sasa hii njia sisi tulikuwa tu hivi sisi wote tukasahau vile tunaweza toka hivi. So vile mimi nimewaona pale nikaona tu acha niwakimbilie.
Sasa Raf, as you say your name, mbona tuambie tu uko peke yako, but suddenly tumfike tufike.
Eh. Si nakwambia si umeona vile mimi nimehema.
Then
Tuwapate niko na.
Hata hawa sikuwa naona kama ni wazuri juu mimi nimewapata tu na huko njiani. Eh.
mkaungana.
Lakini sasa vile niko na nyinyi sasa niko sawa. Unajua huyu msichana ndo tunaweza ongea naye. Lakini mmesema nyinyi ni makazi. Si naomba tu
Msichana anaitwa nani? Unajua hatuwezi ongea na stranger.
msichana. Oh, acha jiintroduce.
Basi mtu anakuja tu anaanza kutuongelesha.
Mi naitwa Maggie.
Naita Maggie.
Nice to meet you, Maggie.
Nice to meet you. Na
Mi naitwa Jenti.
na
Steph.
Oh.
oh, warembo.
Asante.
Thank you, you too.
Sasa nyinyi ni cousins. Sijui huyu ni mtoto wako?
Huyu ni mtoto wangu.
Naweza kuwa baba ama ako na babake.
Huyu ako na babake.
Sasa Steph na Jenti, mimi naomba tu nipoteze tu wakati wenu kidogo tu, kidogo tu, yani kama dakika 10 tu peke yake. Ndio mimi nilikuwa nimepotea, lakini naona tunaweza saidiana na nyinyi kwa jambo fulani. Sisi tunasaidiaga watu kwa kuangalia mambo na relationship. Unaweza kuwa uko kwa relationship na uko kwa hard time, maybe huna mtu wa kukuongelesha, ama maybe kwa hiyo relationship yako kuna mashida. Sisi kama sisi tuko hapo kuwasaidia, kuwaongelesha, unaona? Pia kujaribu kutatua hiyo issue. Na kama wewe, kama hata kama uko na boyfriend ama umeoleka, still tunasaidia. Like tuseme wewe uko na boyfriend ama umeoleka.
Niko na boyfriend.
Una boyfriend, hujaoleka. Na wewe
Mimi nimeoleka.
umeoleka, hata naona kuna mtoto.
Niko na mtoto.
Sasa sijui niwasaidiaje, lakini mnaamini hao wanaume wenu? Unajua siku hizi wanaume si waaminifu vile.
Unajua
Saa hizi na hii uchumi manze.
Ukishakuwa na mtu kwa nyumba lazima umwamini tu.
Unamwamini? Na wewe unaamini huyo boyfriend wako?
Yeah, namwamini.
Kwanza unajua hawa watu wa boyfriend hawa kwanza
Vijana.
wanakulana huku nje kukulana.
Sasa saizi ako na wewe ni wako.
Oh, kwa hivyo unamaanisha hiyo?
Ni ile logo ya akiwa na wewe ni
Ni sawa tu.
Ni wako akitoka nje
wako, akitoka tu hivi ni
Na mwingine.
ni ya mwingine.
wa kila mtu.
Sawa, wewe ndo unaweza amini wewe vile umeoleka. Maybe, si ati nakuamini but maybe uko faithful, eh?
Ah, lazima.
Sisi tunachunguzaga kama wanaume wenu wanawacheza ama nyinyi mnacheza wanaume wenu. Eh. So tunaangaliaga tu simu. Like ungependa tuangalie mwanaume wako kama ako tumjaribu ama wewe pia tumsanitizie yani wewe.
Si idea mbaya.
Tuone kama uko clean yani kitu kama hiyo. Unajua obvious mwanaume wako utaenda tu ukipata uko clean utaenda kuambia bwana wako, hebu enda uangalie video fulani. Kuna kitu tumefanya hapo. Bwana wako ataangalia, atasema girlfriend wangu ni mfaithful.
Kwani unamshuku?
Ah, unajua mi naye niko clean, yeye naye unajua simshuku.
Kwanza
So,
Alafu
sijajua kila mtu anaishi kivyake ama mnaishi pamoja?
Tunaishi pamoja.
Pamoja. So wewe ndo mwenye nyumba.
Ah, mi mwenye nyumba.
Huyu alitaka boyfriend ama hujaiona boyfriend wake?
Si unajua hiyo maneno ni kufanya huko nje, si lazima kuja nionyeshe.
Haleti kwako.
Ah, hiyo
Maybe analeta kwako. So
mambo ya heshima.
itakuwa.
ni poa tukiangalia simu yake labda anashai.
Mambo ya heshima, lakini sasa si wewe tunaamini baba nani? Nini tunasema hapa tunafanya na sisi tulikuwa tunaenda njia zetu.
Na unamwamini. Kabisa.
Sawa. So director, sijui tukae vizuri, tukae hivi. Na huku. Sawa, kuja songe na huku kidogo tu. Kidogo juu hiyo bright ya hiyo nini inachoma, inatuchoma sana. Now, mama, si tunaweza angalia tu, tunaweza sanitizia mwanaume wako simu yako tuone kama uko clean. Unajua nimekaa sana hapa hivi nikitafuta watu kaa nyinyi lakini sioni. Hamtokei. Lakini sasa since nimewapata nyinyi, naomba tu.
Huyu naona ni kaa anakataa kidogo.
Niko sawa.
Usikatae.
Angalia tu simu yake mimi unajua hii ashaoleka.
Mi niko sawa kabisa.
Sasa unaweza angalia tu yake, mimi sina shida.
Na wewe si hata yako tunaweza angalia.
Eh.
Ndio, unajua
Mbona? Mi sijaoleka. Akipe ai Cuzo.
Unaangalia tu.
si
Haina ubaya.
Niko nashuku baba huyu, si
ndio?
Ah, sasa si we ule wako.
ndio? Alafu. Mm.
Eh, si lazima wangu, si wangu mi najua.
Ai,
Ako loyal tu.
Alafu.
Sasa naangalia mimi huyu namjua ako loyal huyu.
Sasa tuende tu.
Huyu namjua.
Yaani unapeana simu yako
Huyu hata
Si wanaangalia tu.
surely na singefaa kuona mahali tunaenda.
huyu ako sawa huyu.
Acha tu waangalie, si
Huyu anakuwaga sawa.
Guy.
Huyu anakuwaga sawa.
ati kushuku, inaweza nisaidia siku nyingine.
Unapeana simu. Simu. Wewe hebu chukua simu tuende.
Ah ah.
Angalia tu kidogo.
Wewe unachoma sasa.
Hapana, hapana.
Mimi najaribu kutengeneza issue.
Mbona uko nini hutaki
Hakuna vyenye. Excuse Maggie. Maggie, tumekutana leo, si ndio? Yet, sahi tu ilikuwa tumuonyeshe njia. Tuonyeshe njia, amekuja mmepotea. Then over suddenly mnataka simu. How?
Ah, tuko wengi hata siwezi enda na simu.
Lakini na si mtu mbaya, ukimwangalia si mtu mbaya. But haezi kimbia hapa.
Kuzo. Kuzo hapa.
Kwanza nataka mnisaidie kusubscribe kwa channel yangu.
Ah.
Tunajiita Thee Raf Show, ndio tunaingiza 100 subscribers. Tukifikisha hata 1K subscribers, tutashukuru.
Hiyo si iko sawa. Iko sawa.
Sasa ndo hata ukinipea simu yako, nawasha tu data saa hizi, naenda tuna subscribe na kurudishia. Sasa tuna simu yako niwashe tu data, nikuonyeshe, nikusearchie hiyo jina tu alafu ndo uone tu hiyo ndio uamini.
Hiyo ya kusasa.
Na subscribe.
Lakini mimi bado siamini.
Niamini tu, nipe tu simu yako ni subscribe tu.
Lakini usiingie kwa vitu.
Ah ah.
Subscribe tu, lakini kwa vitu zangu ni personal.
Si najua huwezi, najua hata kwanza mimi sijui password zenu sasa.
Please.
Mimi hata siwezi kaingia.
Please.
Na subscribe tu hata ya huyu ndo nita sanitize simu yake tu.
Sasa nikuwekee password lakini vitu zangu usiingililie.
Mimi siwezi ingia. Mimi ni msee mwenye ukisema hujaoleka, mimi hata sishughuliki na wenye hawajaoleka. Mimi nashughulika na tunataka kuhakikisha ndoa yao iko clean.
Hivyo Cuzo peana.
Wewe vile nani hivi?
Haina shida. Kwa nini unaogopa?
Mimi nimekwambia na subscribe tu. Umesema ama acha nianze na subscribe ya huyu kwanza. Umeshaweka password yako na umeweka, umesema mapema ndio best.
Mapema.
Yako ndio hujaweka, hebu niwekee yako kwanza.
Nasema ndo best.
Tena, si umesema uko na data?
Yeah.
Yeah. Nakushow na subscribe eh? Sitaki Tuna hotspot.
Na mwenye hana data anafanyaje? Oh.
Tuna hotspot tu.
Sikuamini.
Tunaingia tu YouTube hivyo. Usha nini? Nipe tu. Kama usha wacha tu tuone.
Unaweza kushika ama?
Mimi unishike. Sasa mimi sitoroki. Mimi sitoroki jamani.
Mimi sikuamini.
Magi. Hapa leo nimepatana na mtu. Mimi siwezi toroka. Acha basi nianze kusubscribe na huyu. Babake, unasema babake anaitwa nani?
Babake nimemsave Ba Preshi.
Baba Preshi. Simu yako ni Baba Preshi, si ndio? Sasa Baba Preshi penye alipo tunaangalia simu ya Mama Preshi. Tunataka kuhakikisha kama mama yuko sawa.
Nashangaa usiku.
Hakuna kitu ya kushangaa.
Usiku utashangaa.
Usiku aje sasa.
Hakuna kitu ya kushangaa hapo.
Baba Precious ako na smartphone pia. Kwa hivyo anaweza ingia YouTube atu subscribe pia. At least nyinyi mko wawili mkisub. Unajua tuko 10 subscribers, so mkisub tunaenda tunakuwa 12. Yeah, akisub 13 subscribers, ndio? Na tunasonga. Unajua tukipata kama wengine wa saba hivi, tufikishe 20 subscribers itakuwa sawa. Niingie kwa, unasema kuna smartphone? Si ndio?
Ako nayo, ako nayo.
Na wewe uko sure uongei na mtu yeyote?
Hakuna.
Very sure?
Hakuna kabisa.
Wewe Cuzo ndo unaweza niambia nyinyi mnatembea tembea pamoja.
Mimi sijaiona mtu akimchinjia.
Sema sita post hii video kama
Maybe kaa siko na yeye. Maybe kaa siko na yeye, but Cuzo wangu somehow vile nimemwona.
Sawa, acha niingie tu direct.
Ko sawa.
Mnaanza ni kama nyinyi mnateteana.
Si kuteteana, unajua lazima ndoa yako lazima uchunge.
Siwezi jua kama ako sawa.
Sawa tu. Sawa. Naona kuna group hapa ya merchandise. Kuna Umesema wewe na hata huna chat mingi. Hiyo WhatsApp yako ni ile ya kawaida, si GB, si ndio?
Sio GB.
Ama ni search tu, si ndio? Ni search. Wacha ni search. Unajua kutafuta tafuta tu hivi sitaweza tafuta. Mimi place jina mzuri ikikuja hapo ndo nakwamia. Natokea kwa Baba Precious. Yes, Baba Precious. Nimetype, by the way nimetype babe. Natoka kwa Baba Precious. Mmoja tu huyo peke yake. Honey. Ama ni jina gani tena mnatumianga sana?
Baby.
Babe, honey. Hebu ngoja niangalie honey.
Daddy.
Eh, madadi, si ndio?
Eh.
Acha tuangalie honey hakuna. Ah, honey inatoka kwa nini? Kwa group. Madala. Hii ni group, si ndio?
Hiyo ni group.
Mbona kuna mahani kwa group?
Ati mbona?
Kuna mahani sijui. Sijui hii kwa group kuna Dad Dave anasema in her mouth is like honey. Your picture sijui nini nini hizi magroup. Kwa group.
Ah, hizo ni magroup tu, unajua.
Ni group.
Hiyo ni group.
Baba Precious.
Hakuna kitu.
Ingia kwa hiyo group uangalie manake.
We, userious.
Group pia kuna kuchinjiana.
Hata hiyo group ako hapo ndani.
Ako hapo?
Eh.
Sawa. Mimi hata sitaangalia sana.
Ako tu.
Usiseme guy. Sawa. Shika simu yako, mimi hata sitaingia sana simu yako. Niko. Oh, nilikuwa hata nilikuwa nishaingia YouTube hapa. Nisija subscribe, leta ni subscribe wewe. Ya kwanza na lazima niji nini bwana, niji subscribe eh. Lazima tujitetee.
Hebu ni subscribe tuende.
Tufikishe 20. Oh, yako. Acha huyu malize kunini.
Tunaenda far.
Ndio hiyo. Sawa. Hata tukikosana hapa, tafadhali usiende ku unsubscribe juu tumekosana.
Ah, siwezi unsubscribe.
Oh, tukikosana ni sawa tu, wewe bora tu umenisaidia.
Ah, siwezi.
Hata wewe pia. Tukikosana usi unsubscribe.
Haijazima nikuwekee password.
Haijazima, nilikuwa nimeshikilia screen.
Oh. Oh.
Acha niingie kwa unajua tunaweza kosana hapa hata kabla sija subscribe. Ngoja kwanza subscribe. Ni sub kwanza guys, lazima tu subscribe. Hao watu wenye tunapata lazima tu sub kwanza.
Oh, inajiita Thee Raf. Okay.
Yeah.
Umeshika hiyo jina lakini sasa usienda tunaenda kwa msabu. Unajua nyinyi tunawajua.
Sasa mbona?
Ndio tuko na 11, ndio tuko na 12 sasa hivi subscribers. Now, umesema unajiita Steph. Wewe ni kazini ya huyu. Mnaishi nyumba moja. Anajua bwanako vizuri. Do they talk kitu kama hiyo?
Sikuongea ni ile tu, si lazima uongee na mtu juu unamjua.
Najua naishi kwa nyumba yake.
Na juu unaishi kwa nyumba yake.
Mbona nisiongee na yeye?
Usichukue simu, unaweza enda.
Oh.
Unasema unaishi kwa nyumba moja lakini lazima muongee.
Eh. Nitafuraje ni kwa nyumba ya wenyewe.
Walai.
Nilikuja tu kumsaidia as my cousin.
Tafuraje.
Oh, umekuja kumsaidia tu.
Yeah.
Juu ya mtoto.
Mm.
Okay. Now, kitu yenye tunafanyaga lakini uko na namba ya bwanake.
Of course kunaweza kutokea na emergency.
Kwa hivyo hapa tusanitize mara mbili. Na sanitize boyfriend wako in case.
Hapa. How? How? Napatana na bwana nini na bwana ya cousin yangu shwari.
Lakini haina shida, wacha tu afanye.
In case sisi tunaangalia tu. Mimi
Si hakuna kitu, sasa mbona
Eh, hakuna
Na mbona
ukatae?
kitu.
muangalie?
the main
Ai, hapana.
Angalia tu.
Hapana, hapana.
Angalia tu, kwa nini unakataa Steph?
Hapana.
Wacha tu angalie.
Mbona angalie?
the main thing hapa ni tu kuangalia tu kama uko sawa.
Ai.
Since sijabeba simu
Hapana, nilikwambia vitu zangu usiguze
Ni hivyo.
ama ni mcall.
tafadhali.
Ni mcall huyo boyfriend wako. Kwanza nikipata kitu mbaya na mcall.
Boyfriend wangu.
Anaitwa nani kwanza?
We, we usidhubutu.
Kwanza anaitwa nani? Anaitwa nani kwanza?
Kama wako wengi ajui unasema nani.
Usidhubutu.
Maybe.
By the way,
We,
Maybe ni hivyo.
asikize hapa. Asikize juu labda si anatajwa. Hebu mtaje jina.
mm-mm. Jina yake.
Si useme tu, si ni huyo mmoja ama ni wengi?
Tumesema tu kama babe. Hiyo ingine don't worry.
Hiyo ingine.
Ah,
Babe. Hiyo ingine.
Eh, nyewe hapo nao umetuweza.
hii ni sawa.
Hao watano wenye wako kwa line wanaitwa babe wote. Sawa.
Wacha ni mabebu.
Sawa. Mimi hata hii yako kwanza naanza na kwa message kwanza. Ya kuna
Kwani nilikwambia mimi ni sanitize? I'm not married.
hata kama lazima bora mna nini?
Ay, hapana. Wewe unaona unaenda sana, hapana. Ah ah, nipe
Bora
Ah,
simu yangu niende.
wasipo
Imagine tuna late.
wacha tu angalie, wacha tu angalie. Hapa tu ni dakika 2,
Imagine tuna late, tunaenda wapi?
Dakika moja tu, si ndio?
tutafika tu hapa.
Akijenti.
Sasa ni pale tu.
Hapa tu ni dakika 2.
Mimi shida yako ukipigwa usiku.
Tutakuwa tume. Sasa nani atanipiga?
Baba, haya.
Nani si yako sawa. Yeye ako sawa hajacheat. Sasa huyo baba Precious akija kuangalia.
Baba Precious, imagine Baba Precious atakangi tukae nje late.
Mm? Ni sawa tu.
Sasa saa hii bado hajarudi.
Si ndio?
Si hajatoka job, atajua aje.
Kama mama nyumba ashasema.
Mama nyumba sasa.
Mm.
Basi uangalie basi.
Si ngoja niangalie. Hii simu itabidi nimeshika na nguvu.
Hai.
Kasibu utashtukia.
Manake hapa na hapa tu kwa messages kuna tu Safaricom, kuna gas, kuna Koa, kuna Kingdom.
Nafanya nini kwa messages na
Siku hizi ni WhatsApp.
Siku hizi ni WhatsApp.
kuna nini? Eh?
Haya. Kumbe mimi ndo niko nyuma.
Eh, hebu angalia
Acha niangalie basi.
Nikaa kuna
WhatsApp.
WhatsApp.
wifi kwa nyumba.
Kama saizi siku hizi watu ni digital.
Mm.
Watu wako digital.
No, jaribu kuharakisha, unajua tuna mvua inakuja.
Oh, mvua inakam eh?
Mm.
Sawa, na kuna messages mingi hujasoma. Ama hizi ni za group.
Eh, zingine hata hazifangi zisomwe. Zingine zinapoteza wakati.
Sasa mimi ndo nikusomee. Okay. Kuna wawili watatu
Kai, Raf, mbona umeingia kwa WhatsApp yangu by the way?
kwa WhatsApp kuna watatu wamepiniwa, lakini hiyo ya tatu ni group eh?
Mm.
Kuna hiyo umesema kuna namba ya babake. Baba Precious, ngoja ngoja wewe.
Kai, si niko nayo. Kwani nakwambia mara ngapi, Raf?
Ngoja, Baba Precious amepiniwa, kuna Eva pia amepiniwa.
Mm. Mm.
So huyo Eva na ina haja tuingie ni dem.
Acha nikwambie kitu.
Ni dem.
Baba Precious, how?
Si ndio?
Ngoja kidogo.
Eh? Si ngoja tu kidogo tu.
Ngoja kidogo.
Kidogo tu haina mimi hata siwezi ka nini.
Ngoja tu kidogo.
Kidogo kidogo tu.
Please, hii ni simu yangu.
Namalizia tu, namalizia.
Ati unasema nani amepiniwa?
Nafanyia kenye nataka.
Baba Precious na Eva na ni dem na group fulani hapa imepiniwa.
Kwa nini?
Kai.
Kwa nini sasa?
Hmm? Mimi sijui.
Hebu angalia.
Mimi sijui maana amepiniwa.
Amepiniwa tu kama like nimemweka tu kama eh?
Maybe
Kai.
kuna Winnie hapa, kuna mademu, kuna Winnie mwingine.
Relax. Naona Rai nataka kuperform.
Kwa nini?
Eh, ishaanza.
Ah, niko sawa. Mbona ni nini? Mbona ni niko sawa.
Uko sawa?
Lakini sasa
Nakuza. Kuna Beverly, kuna team, kuna Kuna group fulani hapa inaitwa sijui Patok sijui nini. Gas. Gas ni gas delivery ama ni msee wa kudeliver gas. I guess so.
Acha maswali mingi.
Sa umesema tuangalie mwenye anaongea naye. Unajua mvua inakam guys, so we have to do faster.
Mvua inakaa.
Sa huyo baba Precious. Hamja chat. Hamja chat sana, kitu kidogo sana. Kitu kidogo.
Hata sasa si ile anasemanga tu nimefika kwa gate lakini
Wait, wait, wait. Wait, acha nione.
kai.
Yeye ndo akatext.
Naona tu.
Yeye ndo akatext. Sitakuwa for a week. So nadai unifanyie ile favor before niende. Oh, huyo baba Precious alikutext. Wewe ukasema favor gani hiyo unataka? I'm ready to do anything for you. Ako ready to do anything for Baba Precious. Then Baba Precious akasema si kama last time ukam kwa bafu kesho cause Genti hatakuwa.
We,
Aende kwa bafu kesho Genti hatakuwa.
nini hiyo naona?
Huyu akasema wa si unapenda kuni, hey, hiyo jina sitasoma, kuni FUCK
We, Steph surely.
We, ndio maana amekuwa
kwa bafu why?
Ni nini hiyo sasa?
insecure sana.
Oh,
Ndio kwa maana hukunitaka waangalie simu yako.
huyu akasema why not kwa bed aki I'm tired of this.
Siko ubaya.
Steph, hizo ni nini?
Siko si ati nilikuwa
Hizo ni nini? Wewe unafanyanga nini na bwanangu Steph? Hebu niambie hizo ni nini?
hapana, hapana Cuzo. Si ati nafanyanga nini na bwanako.
Ni nini?
Si kwenda kwangu.
Ni nini? Hebu niambie ni nini?
Si kupenda kwangu. Oga siwezi kufanyia vibaya wewe ni cuzo yangu.
Sasa vile nimekuleta hapa nikakulea hiyo yote unanifanyia hivyo?
Aki si hivyo.
Ni aje? Hebu niambie ni aje?
Si hivyo, sikupenda kwangu.
Ni nini imefanyika?
Nini hebu? Nini imefanyika?
Ni yeye alinianzia but nikamkataza. But suddenly sijui aliniconvince aje.
Kwa nini hujawahi niambia? Kwa nini hujawahi niambia?
Sasa mimi nilikuwa nataka kukuambia maybe hiyo siku haikuwa imefika but nilikuwa nataka kukuambia.
Sasa mi niko na we kila siku. Kwa nini hujawahi niambia kitu na hii na hii huwa inafanyika hapa kwa nyumba?
Mi niliona italeta maneno mingi. Mi sikuwahi taka muachane ama nini ifanyike shwari.
Na sasa hii ndio hii imeshafika, sasa tunafanyaje?
Siko ubaya but si kupenda kwangu ni baba Precious.
Sasa Baba Preshi, hivyo yote ndio mnafanyanga na Baba Precious.
Mi nilikuwa nimemuogopa, nilikuwa nimemuogopa since nimeishi kwa nyumba yake akiniuliza kila na nilijaribu kumkataza, nilijaribu kumkataza.
Sasa kama umeogopa mtu, sasa si unamwambia tu ukweli ako na bibi.
Maybe aliona mi ni mali safi. Sasa mi singefanya kitu.
Sasa kama we ni mali safi, sasa kumaanisha mi unaweza nifanyia hivyo kwa nini yangu?
Aki wewe sikutaka kukufanyia vibaya. Hata saa hii ukiweza nifukuza kwa nyumba sijui naeza enda wapi. Siko ubaya yangu.
Steph, Steph, unaona hivi vile niko mimi?
Usinifukuze. Aki woye please. Sikuwahi taka mkosane. Maybe mngekosana mlipart. Then ingekuwa vibaya.
Sasa ndio hii sahii tunaenda kukosana, basi nitakuachia.
Kai.
Nitakuachia ukae naye.
Ai usifanye hivyo eti hapa baby.
Nitakuachia. Sasa naenda kuambia watu wa nyumbani nimekuachia bwana.
Kai usipige simu nyumbani please.
Nitakuachia.
Aki Cuzo usipige simu nyumbani.
Sasa unataka nifanye aje? Si mmekuwa mkisikia vizuri wote wawili?
Usipige simu nyumbani. Simi. On my knees. Usipige simu nyumbani.
Nitafanyaje sasa? Hebu niambie nifanyaje?
Aki Raf, sasa unaona umeniharibia maisha.
Nifanye aje?
Umeniharibia maisha. Naenda wapi sasa? Simu ikishapigwa.
Hebu nimpigie nione hii maneno.
Kai usifanye hivyo.
Si lazima
Usifanye hivyo please.
nijue kama ni ukweli.
Hata home nitafanyiwa aje?
Aniambie kama ni ukweli.
Home nitafanyiwa aje?
Hakuna kitu utafanyiwa kama umejua ulikuwa unafanya kitu mzuri. Hakuna kitu utafanyiwa.
Acha nikuelezee.
Na kama ulikuwa unafanya kitu yenye unajua ni mbaya.
Kuna hii siku mlitoka tu kama kawaida mkaenda job. Then kidogo Baba Precious anabisha. Nilisikia bell. Sasa kuja kufungua mlango pata ni yeye. Sasa mimi sikutaka kujua mbona leo amerudi. By then nilimuuliza, leo umerudi aje mapema? Akasema, kuna tu venye hasikii poa. Sasa aliniambia kidogo kidogo mimi si nilikuwa nimeketi kwenye kiti na Precious. Sijui nilikuwa na watch movie gani. Then over suddenly kanikuja akasema come kidogo. Nikamwambia sasa mimi sikujua nini nikaenda.
Ulikuwa umevaa nguo gani siku hiyo?
Sile tu.
Ama ulikuwa umevaa zile ma sweatpants zako zenye zinaonyesha matako, si ndio?
Nilikuwa nimevaa nini?
Booty short.
Nilijua tu.
Nilijua niko kwa nyumba peke yangu. Sasa mnarudingi jioni, mimi najua niko kwa nyumba peke yangu.
Sasa ukiwa kwa nyumba peke yako nilikukataza nguo kama hizo usivae kwa nyumba yangu.
Nilikuwa kwa nyumba peke yangu.
Nilikukataza.
Sasa after hiyo akaniita. Sasa mimi nikamfuata nikijua mimi nataka nimletee kitu. Sasa mimi kaza tu ananishika hivi nini, nikamwambia stop, hakusikia.
Kwa nini haukukataa?
Nilikataa hiyo siku.
Sababu pia wewe ulikuwa unataka.
Nilikataa hiyo siku but
Alafu hiyo ingine ikafanyika lini? Kwa nini haukuniambia hizo zingine?
alikuwa ananifuata fuata. Mimi sikuwa nataka niharibie relationship yenyu.
Ungeniambia hiyo kitu inge end, ungeniambia.
Hii Cuzo utanielewa aje?
Ama hata hapa penye huko uko na mimba yake, si ndio?
JJT siwezi jua 'cause last time tulimeet haijakawia, sasa siwezi jua.
Ebu tuende ujipime.
Shika simu yako wewe kwanza.
Tuende tuwajipime tuone. Kama uko na mimba yake mtabaki naye.
Akira sasa hizi umenifanyia nini?
Uko na Cuzo mkuu na
Utabaki naye kama uko na mimba yake.
uko na bahati
Mwenye hata hana maneno.
Na kuachia.
bana.
Imagine Maggie, yeye ni msichana mwenzangu, yes. Imagine pia mimi nilijaribu kama singetaka ni
Si ungeambia mwenye nyumba.
Ungeniambia.
sasa nilikuwa nataka kumwambia hii siku ndo sijui kama haikuwa ifika ama nini.
Sasa ndio hiyo imefika, imefika.
Imagine.
Hiyo kitu yenye huku hata unataka ifike imefika.
Alafu pia
Pole.
Imefika.
Itabidi mmeangalia vile mna solve manake hii unakosea rafiki yako huyu kazini yako na hakai mwenye ako na maneno mingi hata.
Amenikosea sana.
kipole.
Sasa pole, hata itaponesha kidonda yenye iko hapa.
Akisu aki usipigie maparo home.
Itaponesha hiyo kidonda yenye iko hapa. Na sasa yeye tukiwa naye tukae pamoja itakuwaje?
Sawa.
Asante kwa kunionyesha.
Jenti. Wewe kitu fanya hivi eh? Enda kwanza confirm.
Chana hiyo kitu lazima niende ni confirm, nijue kama ni ukweli.
Sasa Baba Precious ameleta kwa shida gani hapa?
Hapana, lazima niende ni confirm. Lazima ni confirm.
Acha huyu aende confirm.
Kama ni ukweli ni sawa.
Usimuulize. Aliniambia
Mbona wasimuulize?
Lazima nimuulizie, lazima nimuulizie.
hata hizi messages nilikuwa nataka kudelete ni vile sasa nilisahau.
Unajua unafanya kitu wrong, bado unakaa umesave namba yake, bado unaweka hizo messages. Hata ungejua ungefuta, singejua anything.
Sasa mimi nilijua nakuja kukutana na mtu kaa huyu hapa. Nilijua aje?
Asante Raf, lakini asante.
Sina shida. So mimi kitu yenye iko, endeni msolve eh?
Asante.
Kwanza tunafaa kuniachia
Namba.
namba so that in case of anything unipigie uniambie. In case kuharibike uniambie tu.
Sasa hii nikifukuzwa kwa nyumba nitakuja kwako.
Lakini unaenda, we naye unaenda kuona, acha tu tuende.
Mimi si
Hata kama ni police case tunaenda. Twende soko.
guys,
Twende.
kata tu guys, sasa kuna kitu tunaweza fanya. Acha tu waende wasolve hiyo maneno yao.